Mtazamaji, mzozo kati ya serikali za kaunti na baraza la mawaziri umetajwa kukandamiza utendakazi wa serikali za kaunti baada ya baadhi ya mawaziri kulaumiwa kwa kuingilia kati shughuli za kaunti kinyume na sheria. Haya yamejiri baada ya kikao cha leo kule Naivasha, jinsi Ruth Sarmoi mwenzangu kutoka Nakuru anavyoarifu.
Mzozo kuhusu majukumu kati ya magavana na mawaziri uliibuka katika mkutano uliofanyika pasi na wanahabari kuruhusiwa, ambapo mwenyekiti wa baraza la mawaziri alilaumu baadhi ya mawaziri kuingilia kati shughuli za kaunti.
I know it can be extremely tempting by the CSs to expand your portfolio, because if you're given a portfolio that you think, especially if you've come from politics, that you're not going to the ground, that maybe it is limiting you. Let me urge you, please resist that temptation. It can never augur positively on this government. And we have worked very hard to restrain from having fights publicly.
Waiguru alitoa wito kwa serikali hizi mbili kushirikiana katika utendakazi.
If you're going to hire agricultural officers to supervise farmers, and we have extension officers supervising farmers, we will have a clash. Why can't we just synergize?
Wakati huo huo, serikali imetaka magavana kuwa na matarajio yanayoweza kuafikiwa kuhusiana na mgao wa fedha wa kaunti baada ya baraza hilo kusisitiza kuwa wanataka kupewa shilingi bilioni 450 katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha. Kaunti zimepangiwa kupata mgao wa bilioni 391.
Counties do not operate in a vacuum. Counties operate within the overall framework of the national government. So they had a desire of a certain figure, but it is all, as we said, we want to manage prudently, realistically, and within our means.
Mkutano huo utatimika hapo kesho. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.
Eddie.